La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Naomba tuketi. Wapendwa taifa la Mungu, kwa namna pekee wanajimbo kuu la Dar es Salaam, tumekutana kuadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu, msalaba ambao kwa wasio na imani ni upuuzi, ni ujinga, lakini kwetu sisi, kama tulivyoanza kwenye nyimbo, msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni wokovu. Msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni fahari. Msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni tumaini letu katika shida na mahangaiko yetu. Na hivi leo hii, siku ile ya Ijumaa Kuu ambayo ilionekana kuwa ni siku ya huzuni, leo tunaitambua kuwa ni siku ya furaha, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupigania. Na hivi katika kusanyiko hili tunakuomba sasa Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi utuongoze. Karibu.
Pamoja na wanajimbo kuu la Dar es Salaam, tunafurahi pia kuwa na WAWATA kutoka jimbo kuu la Dodoma ambao wamependa kujiunga nasi katika sikukuu hii, katika siku hii ya hija. Tunawashukuru kwa kuenzi tukio hili la kijimbo, tukio hili la kikanisa. Jambo tunaloadhimisha leo, kwa kweli uhalisia wake ungepaswa kufanyika tarehe 14 ya mwezi huu, lakini kwa sababu hiyo itakuwa ni siku ya wiki, tumependelea kuadhimisha siku ya Jumamosi kusudi wengi zaidi muwe na fursa na uhuru wa kufanya hija hii. Wengi wenu mmeanza kwa tendo la kutubu, kuungama, na kwa sababu hiyo mko katika hali ya kuweza kuombewa rehema kamili. Na mwisho wa adhimisho hili tutafanya hivyo, tutawaombea rehema kamili. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu, ulitaka mwanao wa pekee ateswe msalabani ili kuwaokoa wanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani, tustahili kupata thawabu ya ukombozi wake huko mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu. Siku zile jangwani watu walimnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma, watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Neno la Bwana.
Msiyasahau matendo ya Mungu. Msiyasahau matendo ya Mungu. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Na nifunue kinywa changu kwa Mafumbo ya kale. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Lakini yeye, kwa kuwa anayo rehema, kusamehe uovu wala haangamizi, mara nyingi huipishia mbali adhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
Somo katika waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi. Yesu Kristo alikuwa yule namna ya Mungu. Yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kama hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoona ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina lake Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.